Watu wangu, karibuni sana. Oh my God guys, kuna hii video yenye iko hapa.
There is a person who is outside needs a help.
We want to help you.
Tell us if you are Uganda.
This the car, this the car, this
We go.
Do you, do you have any
the car. Is this car?
This is the car we came for. We came with someone we don't even know to pick you up.
Do you have any friend from Riyadh? Do you know Riyadh?
Okay, I hope mmesikia. Okay, ilikuwa hivi, huyu msichana anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Alafu akakosana na bosi wake. Venye alikosana na bosi wake, bosi wake akamtupa nje. So msichana akaanza kulala kwa streets. Nao wasichana wenye wako Saudi Arabia wenye wanakuanga makemboi, tunawaitanga makemboi cause ni wasichana wenye wanakaanga walienda kufanya kazi huko, alafu wakatoka kwa waajiri wao wakakondisha huko nje, wanakaa sasa huko nje. So hawa wasichana makemboi walienda wakaitiwa Faith na wakaenda wakambeg cause alikuwa anakataa, wakambeg kabisa na wakamchukua na wakafanya nini, wakampeleka kwao. And ukisikia hapo kwa hizo video zenye walikuwa wamechukua, walikuwa wanamwambia, "Kuja twende na wewe and we promise you, tunakupromise we'll take good care of you, tutakufanyia kila kitu, tutakuosha, tutakutengeneza nywele, tutakupeleka hospitali, tutakupatia upendo na hatutachoka na wewe." Yani wakampromise, wakampatia promise mingi sana. Na msichana alikuwa amekataa. Watu wangu, sometimes acheni niwaambie, hata mkiona mtu maybe anakataa na mnajaribu tu kumwambia enda enda enda, sometimes kuna kuanga na sababu. Huyo msichana alikataa kabisa. So hao wasichana wakamchukua cha nguvu. That time wakakuwa wana communicate na mamake. Mamake akamwambia, akawaambia, "Fanyeni hivi tafadhali, kama mko tu willing kumsaidia, mchukueni cha nguvu mumpeleke wapi? Mumpeleke sasa mahali mtaenda kukaa na yeye." So wakafanya hivyo. So guys, the sad thing is walimchukua na wakatupostia, wamemnunulia manguo, wanampeleka hosi na wamemfanyia kila kitu. Na ni wasichana wengi, au wasichana venye walikuwa wanaitana hapo, they are more than six girls. They are more than six girls. Kwa hivyo si ati ni wasichana wawili ama watatu, walikuwa wengi. So walienda wakakaa na yeye. Msichana akaoshwa, akaonekana ameoshwa, ameng'ara na akapelekwa hosi. Watu wangu, mimi kitu yenye saizi nasikia yani imefanya nistuke, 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 yani mpaka nasikia najiuliza, kwani kumekuwa aje? Kwani watu wangu tunaelekea wapi? Dunia inaelekea wapi? Au wasichana vyenye duru zinanifikia ni kuwa na hii kitu iko kila mahali, and of which kuna kitu yenye najua na najua tu ni ya ukweli na nitawekea hapa mtasikia. Hawa wasichana walimchukua wakamfanyia hivyo hizo vitu zote, but walienda wakaitisha mamake 38,000, wakasema wametumia 38,000 kutengeneza Faith vyenye yako. Wakapigia mamake simu wakamwambia awatumie pesa.
Mamake hakutuma 38,000, alituma 30,000. Hizo za juu sisi ndio tumeongezea.
Watu wangu, au wasichana walisema kuwa watanini, watamsaidia. Imagine mtu akitoka nyumbani hakuna kitu anakuanga ameacha mbele na nyuma, wanapigia mama Faith awatolee wapi 38K. Na ujue mtu kama mzazi wa mtu alikuwa na pesa kama hizo, mtu akitravel huku angekuwa amempatia mtu afanye nini, afanye biashara. But hao wasichana walienda to an extent ya kuchukua simu na kumpigia awatumie hizo pesa, na wakapitiza hapo, wakaenda to an extent ya kumthreaten na kumwambia kama hatatuma hizo pesa mtoto wake watamfanyia kitu mbaya. Aki watu wangu, makemboi, kwani mlipewa roho gani? Mlipewa roho gani for sure? Although najua kuna makemboi wazuri, but I think makemboi wengi 90% ni wale wabaya for sure. Imagine mkuja mpromise mtu ati mnamchukua mnaenda kumtakia care, alafu mkifika kwa nyumba mnageuka na mnapigia mamake simu na mnamwambia kama hatatuma hizo pesa mtamfanyia kitu baya. Achani niwaambie watu wangu, mama ya Huyu msichana alikusanya pesa. Unajua sasa ile ni ile kwenda kukopa kukopa, cause nakwambia Kenya saa hizi na mnajua venye life iko. Huyo mama alienda akakopa akapata tu 30,000 peke yake. Akakuja akapea hao wasichana. Nao wasichana wakaendelea tu kumthreaten. Watu wangu, 30K, 30K. Wamesema walipewa 30K. Kitu yenye hawajapewa ni 8K tu peke yake. Sasa nashindwa mbona walisema watamsaidia, na kama hawakuwa na uwezo, si hata badala ya kuitisha mamake pesa wangekuja tu kwa media waombe usaidizi. 'Cause kuna watu wengi sana wenye wako kwa media wangesaidia huo msichana. Au watu walijaribu kuwaambia huyu msichana mchukueni mumpeleke tu deportation, 'cause unajua wakimpeleka deportation at least huko atapata matibabu na hakuna gharama, hakuna pesa hao watu watatoa. But hao wasichana walienda to an extent kumchukua kumweka kwa nyumba. Ukweli walifanya vizuri, walifanya vizuri, let's say ukweli tu walifanya vizuri kumchukua. Tusiwapige kila mahali. But the long thing walifanya ni kupigia mamake simu na kumuitisha pesa na kuendelea kumthreaten. Hiyo sio, yani hapo wamefanya vibaya sana, wamefanya vibaya sana. So leo niliona kuwa walichoka, it's like wamechoka, wamechoka kabisa, cause niliona wakipeana, mmoja akisema kuwa ndio huo Faith mwenye anafanya tutukanwe.
Ndio huyu Fei hapa ndio nampeleka Riyadh wasi. Ako hapa Fei mwenyewe mwenye tunaambia tumekula do, mwenye atuma tutusiwe kwa media, ako hapa hivi akienda. Guys, sometimes watu wakiongea wajue venye wanasema.
Imagine, ndio huo Faith mwenye anafanya tutukanwe. Hata kama unatukanwa na unajua you are doing the right thing, kwani kuna shida? Hakuwezi kuwa na shida, acheni niwaambie. Like sasa tuseme kama mimi natukanwa juu ya mtoto wangu, kuna kitu naweza fanya? Hapana. Okay, like sasa mimi tuseme mi niko na hii channel, mi kuna watu wenye huwa wananitukana hapa, nikiongea tu hata kwa hii video maybe kuna mtu atanitukana. So naweza iachilia cause mtu ananitukana? Hapana. Mi naendelea tu kuitengeneza kuitengeneza mpaka ile siku nitafeel imekuwa poa. Hiyo kitu inafanya wao watu wanitengenezee, nitaifanya vizuri kabisa, siku moja nitakuja kuwaibisha nayo. So hao wasichana walimwachilia tu Faith hivyo, wakampeana, wakasema sisi cause tunatukanwa juu yake, mchukueni. And let me tell you guys, kuna mtu msichana mmoja alisema kuwa hawa wasichana Makemboi venye wamechukua huo msichana hivyo, wameenda kutengeneza na yeye pesa, ni biashara. Wanajua wakimchukua pale ni kama kuchukua hot cake. Wakimchukua pale ni wamchukua wamwekee hapo, waanze kuchangisha na yeye pesa, venye walianza kumkuitisha mamake. And for me I feel maybe hata ni woga walisikia kujua kuona ati wataitisha watu pesa kwa mtandao na watu hawatatoa, cause hao wasichana walimpromise vizuri, na si wasichana mmoja ama wawili. Hizo 38K wangetoa. Hao wasichana Makemboi wanakuanga na pesa sana, wangetoa wamsaidie roho safi, ama wamchukue tu wampeleke deportation. But walimchukua wakae na yeye na wakasema wataweza, si walisema wataweza? Na kama haingekuwa wataweza, kungetumanwa mtu mwingine tu hapo, ama wapigie polisi wakuja wamchukue wampeleke tu deportation. So for me, kitu ya kwanza nasema walifanya vizuri, but kitu ya pili hawakufanya vizuri kuitisha mamake pesa na kumthreaten. Kwanza kumthreaten, hiyo ndio kitu mbaya sana walifanya. How on this earth unaitisha mtu mwenye ako Kenya, unamuitisha hata saa hizi sasa tuseme ukiitisha babangu 30K, ni mtu akuje aanze kuitisha babangu 30K, atatoa wapi? Na babangu anato ile kakitu napata na huku ndio anamtumia, at least anajiboost nayo. So au wasichana walifanya vibaya sana. It's good walimchukua, but on the other side, Makemboi, tafadhalini kuweni na roho ya utu tafadhali. Si lazima ati cause umesaidia mtu ati ni lazima unini. Sometimes Mungu anakuwekeanga kitu hapo inakuwa kama mtihani, watu wangu.
Huyu mtu amekuja to your heart. Hiyo ni mtihani. Mungu amekuwekea hiyo mtihani kwa mkono yako, but you can't help her. Unaenda to an extent ya kuitisha pesa. Huh? Na najua mko na uwezo, nyinyi makemboi mko na uwezo. You have money, huwa mna earn pesa mingi huko nje. Huh? It's not good. Mimi hata saa hizi tuseme ni mtu nilikuwa nimerescue huku na amekuja huku na nimemchukua mimi na mikono yangu niseme nitamsaidia. I swear hizo pesa ningelipa zote nikiwa peke yangu. Mi ningezilipa zote. Cause ni mimi nimeamua na nimeamua na roho yangu. Ukweli nimeona huyu mtu ako na shida and I have felt ukweli nitaweza kumsaidia. Na kama maybe sitaweza kumsaidia hivyo, ningekuja maybe nimuoshe, nione tu amepata mahali pazuri pa kulala, na next day nione ako sawa, nimchukue nimpeleke mahali atasaidika. Kama mimi sitaweza kumsaidia. So hapo watu wangu hapo hamkufanya vizuri. Hapo hawakufanya vizuri. But anyway guys, tunaendanga tu tukijifunza, but acheni niwaambie ni poa kutenda wema. Unatenda wema na roho moja, na yeye Mungu anakubariki. If umeamua kusaidia, saidia na roho moja. Usisaidie ati shingo upande ama usaidie mtu ukiangalia hapana. Kama hutaweza just say sitaweza, na hiyo inaishia hapo. But si useme utaweza alafu kusaidia unasaidia shingo upande ama unasaidia ukiangalia watu wengine. It's not good. So anyway guys, cheni nimalizia hapo, nawapenda sana, kwenda wakati mwema. Bye bye. Take care. Kindly subscribe. Tuonane in the next video.